Boss.
Anamrudia tena bosi wake, kuna mwingine bosi wake apokei simu.
Boss, kwema.
Asiapige simu.
Tuko live hapa, haiwezekani Popat kapigiwa simu, katoa tiketi 1000, Yanga tumetoa tiketi 500. Nakurudisha kwa ndimbo tena boss. Haiwezekani. Shika, ongea na bosi hapo. Ongea na bosi.
Rais wa Yanga Engineer Hersi, tumerudi tena kwako.
Karibuni.
Na mwanzoni uliahidi tiketi 500, kuna tofauti?
Ongeza.
Hali ananiambia kwamba kuna watu wadogo wadogo wanataka kutoa zaidi yetu. Itawezekana vipi?
Haiwezekani eh.
Naam, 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 naam.
Tele maneno rais.
Ni jambo haliwezekani. Sisi ndio mababu wa hivi vilabu hapa nchini.
Naam.
Tutatoa tiketi 1500.
Tiketi 1500.
1500.
Asante sana engineer, asante sana engineer.
Una baya rais, unaweza ukapumzika sasa.
Haya, 1500 kutoka kwa rais wa Yanga Engineer Hersi.
Kaka mpigie Mangungu kaka.
Tiketi 1500. Anatuandikia pia.
Huyo ni karani wa press.
Tumempa kazi pia ya kutuandikia.
Ashakuwa karani. Ba, tuna mdau hapa. Andika jina.
Nani?
Ngapi huko?
1500.
1500 eh? Lengo limefikiwa.
Lengo limefikiwa, lakini bado tunaendelea kukusanya.
Bado.
Mpigie Mangungu kaka.
Bado tunaendelea kukusanya, bado tunaendelea kukusanya.
Rais wa Yanga kaahidi 1500, afisa mtendaji mkuu wa
Halo?
Halo, habari za wakati huu?
ZFC. Naomba za mwenyekiti.
Salama kabisa, habari gani?
Salama kabisa.
Kwani lazima
CEO wa Bullet Force, habari za wakati huu?
Naam. Salama kabisa, maendeleaje?
Salama kabisa, uko live Azam TV tukiwa tunaendelea kukusanya tiketi za kuelekea mchezo wa marudiano Tanzania dhidi ya Uganda, Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kutoka Bullet Force mnatuahidi tiketi ngapi?
Mimi naitwa Abedi Mvuma, ni mkurugenzi wa Bullet Force Security. Mimi kwa uzito hiyo mechi na kwa kuzingatia mchezaji wa 12, nitanunua tiketi 100.
Tiketi 100.
Tiketi 100 nitanunua.
Naam, tunashukuru sana kutoka Bullet Force Security.
Hii yote ni kumsapoti mama yetu ambaye sasa hivi anasapoti vizuri sana kuna michezo yetu na kusapoti Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama mdau wa michezo vile vile kupitia kampuni yangu na nanunua tiketi 100 inshallah.
Nakushukuru sana ndugu yangu na wakati mwema.
Asante sana, asante sana, tuko pamoja.
Shukrani.
Kaka mpigie mimi Mangungu.
Sasa
Unaendelea kuandika Ahmed, maana ndo kazi yake, si ndio?
andika.
sasa tunaanza kupokea simu za marafiki zangu.
Sawa.
Marafiki zangu sasa. Ongea na wa kwanza na useme ni nani, unajua kama nawasiliana nao ndimbo. Wakati tunamsubiri Mangungu.
Naam, habari za wakati huu katika line?
Salama kabisa.
Naam, bila shaka tunazungumza na Anthony Mtaka.
Ndio.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, karibu sana. Tunaendelea kukusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano. Kutoka kwako unalipi?
Rafiki yangu vipi tena?
Kweli timu ya taifa inacheza, lakini mimi nachangia.
Naam.
Jambo la nchi hili. Ongea kwa nguvu.
Haya. Ndimbo.
Naam.
Hii simu ya Silent Ocean, huyu ni Mohamed Soloka.
Umeanzia huku.
Kaka.
Naam, Mohamed Soloka, habari za wakati huu?
Salama mkuu, hali zaidi?
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa, mambo yanasemaje?
Salama kabisa. Naam, kutoka Silent Ocean au K4S sasa?
Zote. Mimi ni mkurugenzi wa K4S na mkurugenzi pia wa Silent Ocean.
Naam,
Kwa hiyo nawakilisha kofia zote mbili.
kutoka kwenu mnatuahidi tiketi ngapi?
S1.
Tiketi 1000.
Hivyo una watu kaka.
Asante sana Soloka, na kila la heri, tukutakie kazi njema.
Kazi ibakia kule.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Kajipa kazi ya kuandika.
Bwana mpigie Mangungu.
Unasema? Unasema?
Kazi ibakia huko kaka. Kuna kulia huko.
Kaka mpigie Mangungu.
Naona kajipa kazi ya ukarani sasa anaanza kutuandikia tiketi. Piga simu kaka.
Technically. Soloka ni wetu.
Wote.
Technically.
Okay. Bana una bosi. Huyo ni bosi wa wote.
Technically. Sio wote. Ni wetu sisi technically.
Wote na nani?
Soloka.
Technical maana yake nini?
Technical anaelewa huyo.
Soroka acha masuala technical. Soroka analinda. KFC inalinda nchi nzima inatuhudumia.
Nchi nzima.
Kwa hiyo wote wa kwetu piga simu Popat kaka.
Popat ashiki simu.
Ashiki simu.
Hawezi kwa bosi.
Haya, bosi huyo.
Anapiga Popat.
Na usipigie watu neutral, pigie watu wa kwenu.
Wa kwenu wewe.
Huyo.
Ehe. Ah, hatari.
Haya, Ndimbo zungumza na CEO wa Azam FC.
Popat ya
Kaka huyu ni CEO wa timu ipi? Tajiri zaidi Tanzania.
Popat, habari za wakati huu, CEO wa Azam FC.
Safi Ndimbo bwana, habari yako?
Salama kabisa, tuko live Azam TV.
Ndio, niambie.
Tupo na jambo la nchi tukiwa tunataka kufahamu kutokea kwenu mnatuchangia tiketi ngapi kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON.
Jambo jema hilo. Kwanza Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi kule Misri, lakini pia tuje tufanikiwe kushinda hapa ili tuweze.
Ndoa nyingi.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Alex Ngai na kampuni yake ya Intrev Tanzania Limited wametoa jumla ya tiketi 200, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe binafsi ametoa tiketi 100, lakini na kampuni yake pia imetoa tiketi 100. Tumefika jumla ya tiketi ngapi?
1300.
1100, mbona turudisha nyuma?
Sio
Tulifika 1400 na hizi 200
1400.
1600.
1600. Hatuko mbali na 2000 eh?
Tuko mbali na 2000 sawa.
Tuko mbali na 2000. Ahmed naona
Ana haha. Tumia neno kuhaha.
mawasiliano yamekata. Sawa, tunaendelea kukusanya tiketi hapa za kuhakikisha kwamba tunapata mashabiki wa kutosha kwenye mchezo wetu wa kufuzu AFCON 2023. Vipi Ahmed, kuna mtu umempata bwana?
Na orodhesha.
Unaorodhesha. Unaorodhesha wadau.
Jessica 300.
Sawa sawa sawa. Yes, Jessica 300.
Mtu amesahau.
Nani tumemsahau? Kuna Lamek Nyambaya ambaye ametoa 100 mkoa wa Dar es Salaam.
Nyame tayari, Ngai tayari, Heads tayari.
Swahili Water 100. Nyambaya ilikuwa 100 200.
Sawa.
Naam.
Ni lazima hapa hapa.
Ni muhimu.
Okay.
Nataka kuandika email kaka?
Muhimu, muhimu. Muhimu.
Tiketi 100 nataka kuandika email.
Mie natoa hata mimi mwenyewe.
100 natoa? Ah, sawa. Ah, sisi bado, sisi tukiongea tutaahidi hapa.
Okay.
Tuende kulepa mabosi kwanza kaka. Mpigie mangungu shehe. Hili jambo usisahau.
Mbona lazimisha?
Anasema mbona mchagulia bosi?
Sasa ndo mwenyekiti wa timu apige.
Sawa, nia yetu ni kuendelea kukusanya tiketi zaidi katika mchezo huo wa kufuzu AFCON 2023, tukiwa tunaendelea kupigia wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya tiketi, wakati Ahmed Ali naona anaendelea na mawasiliano hapo.
Pembeni.
Bila shaka tunaweza tukazidi hizo 2000 ambazo tunazihitaji.
Inshallah ndio tunachokiombea hicho.
Naam. Hello.
Habari za sasa?
Salama kabisa. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans na miliki wa kampuni ya Intrev Tanzania Limited.
Ndio.
Uko live Azam TV kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano ambao utachezwa nyumbani Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28. Kutoka kwako tunataka kusikia mashabiki wanataka kuingia kwa wingi uwanjani, lakini nasi tunawasukuma waelekee kwa wingi. Tiketi ngapi unatuahidi Alex?
Asante sana Bwana Ndimbo, sababu hili ni jukumu letu na ni jukumu la kitaifa.
Kaongea.
Hivyo basi mimi kama mimi Alex Ngai nitatoa tiketi nitanunua tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania ambao watakaojitokeza kwenda kuisupport timu yetu ya taifa, na vile vile kampuni yetu ya Intrev Tanzania Limited nayo ita
Wa Jumanne ya Machi 28. Naam. Rais wa Young Africans Engineer Hersi, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari zetu studio.
Salama kabisa, tuko live Azam TV na tunakusanya tiketi hapa Za kuelekea kwenye mchezo wa AFCON, kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda. Tunaendelea kukusanya tiketi na kutoka Young Africans unatuahidi tiketi ngapi, engineer?
Young Africans itatoa tiketi 500 kwa ajili ya mchezo huo kwa ajili ya kuongeza hamasa ya Watanzania wenzetu, lakini pia kuipa hamasa national team yetu hususan kwenye mashindano haya ambayo ni muhimu sana kwetu.
Tunakushukuru sana na tukutakia wakati mzuri.
Asante sana, kila la heri.
Yanga tiketi
Yanga tiketi?
500. Kila mtu ampigie bosi wake. Pigie Mangungu kaka. Kaka mpigie Mangungu. Pigie Mangungu kaka.
Simamia hili swala.
Kamwe anasema kila mtu ampigie bosi wake.
Ampigie bosi wake. 500 tayari hapa.
Unamtesa Ibra anahangaika kutuma message. Popa atapokei.
Una mawasiliano na bosi wako, huwa mnawasiliana?
Ni utaratibu wa kawaida.
Sio mkutana.
Popa atapokei.
Bosi apokei.
Sawa, tunaendelea kukusanya tiketi.
Uzuri faida uliokuwa nayo mimi niliokuwa nayo mimi na Ali, mabosi wetu wote vijana.
Ah.
Wana mpaka Instagram. Bosi wako nani?
Eh?
Bosi ana Instagram.
Unamzungumza yupi sasa?
Mangungu kaka.
Ah. Mbona unanichagulia bosi? Eh?
Wanakuchagulia bosi.
Eh, unanichagulia bosi.
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi za kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON ambao Tanzania itakuwa kwenye kibarua cha kucheza dhidi ya Uganda. Tunaendelea kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata tiketi.
Ah, sawa.
Naam.
Ni lazima hapa hapa.
Ni muhimu.
Ah, okay.
Muhimu.
Nataka kuandika email kaka.
Muhimu.
Tiketi 100 nataka kuandikia email.
Ah, mie natoa hata mimi mwenyewe.
100 natoa?
Eh.
Ah, sawa. Ah, sisi bado, sisi tukiongea tutaahidi hapa.
Ah, okay.
Tuende kulepa mabosi kwanza kaka.
Ah.
Pigie Mangungu shehe, hili jambo usisahau.
Mbona lazimisha?
Anasema mbona unamchagulia bosi?
Sasa ndo mwenyekiti wa timu utakapiga.
Sawa, nia yetu ni kuendelea kukusanya tiketi zaidi katika mchezo huo wa kufuzu AFCON 2023. Tukiwa tunaendelea kupigia wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya tiketi, wakati Ahmed Ally naona anaendelea na mawasiliano hapo.
Pembeni.
Bila shaka tunaweza tukazidi hizo 2000 ambazo tunazihitaji.
Inshallah ndio tunachokiombea hicho.
Naam. Hello.
Habari za sasa?
Salama kabisa. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans na mmiliki wa kampuni ya Interview Tanzania Limited.
Ndio.
Uko live Azam TV kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano ambao utachezwa nyumbani Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28. Kutoka kwako tunataka kusikia mashabiki wanataka kuingia kwa wingi uwanjani, lakini nasi tunawasukuma waelekee kwa wingi. Tiketi ngapi unatuahidi, Alex?
Asante sana Bwana Ndimbo, sababu hili ni jukumu letu na ni jukumu la kitaifa.
Kaongea.
Hivyo basi mimi kama mimi Alex Ngai nitatoa tiketi nitanunua tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania ambao watakaojitokeza kwenda kuisupport timu yetu ya taifa na vile vile kampuni yetu ya Intref Tanzania Limited nayo.